Naam, waligani yetu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful time, beautiful moment. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunahakikisha kutoka west, kutoka north, kutoka south, kutoka east. Basi moja kwa moja tutakusanya hizo zote na kukufikia hapo ulipo. That's my way you are, tunakusogezea hapo hapo ulipo. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kusubscribe. I mean kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kwa sababu sema kuendelea kusubscribe mwisho wa siku unsubscribe. Kwa hiyo subscribe kwa wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na kuturn on notification. Unaweza kusubscribe je turn on notification, mwisho wa siku ukachelewa kupata zile news moto moto, immediate kabisa kwa wewe kuto ku turn on notification. So hakikisha unafanya hivyo vyote and then unakaa kusubiri kile kitu ambacho tutakuwa tunakusogezea kwa time hiyo hapo hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana na mambo ni moto actually. Kwa ungana na sisi sambamba kuanzia time hii hapa mpaka pale mwisho. Na humu ndani leo niko na ugeni mzito, niko na mwenzangu vibe kama rote. Yote yote ni kuhakikisha tunaendelea kuleta burudani iliyo shamiri sana kwa upande wako. Ufurahi, uenjoy, ujifunze na vitu vingine extra uzidi kupata hapa Fety Media. Kubwa kuliko ni wedding ya ndugu yetu bana Jux JP 2025, Jux pamoja na Priscilla ambayo inafanyika kule Lagos nchini Nigeria. Tumeona kundi kubwa la watu mashuhuri wameenda huko, designers tofauti tofauti kutoka Tanzania, bila kumsahau MC wa taifa MC Garabi pia naye amehudhuria kule, na watangazaji mbalimbali wa Wasafi na Clouds na wapi na wapi, wote wako kule kuhusu kusupport swala zima la shughuli hiyo ya ndugu yetu Juma Jux. So ni jambo la kuendelea kumpongeza, kuwapongeza na ndoa hao kwa kuchukua nafasi njema kabisa, at least na wao watu wa ukweni huko, I mean Lagos Nigeria, wa enjoy waone kweli binti yetu na yeye katuheshimisha, shughuli tunao na tunatamba nayo, apart from shughuli ambayo itakuja kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Hatujamwona mama wa Jux kusafiri kwenda Nigeria, pengine pia na ule umri na uzee kitu gani gani, kimwona ngoja mama utulie, sisi twende huko, after that utahudhuria hapa Dar es Salaam katika shughuli ya reception. Pia tumeona Diamond Platnumz, tumeona kina Ommy Dimpoz, Nandy, Irene Paul, tumeona watu wengi mashuhuri wamekwenda huko, lakini swali ni kwamba Diamond Platnumz anaenda kule kama best man, lakini hatujaona mpaka sasa hivi appearance yake ilipotokea yeye pamoja na Omari Nyembo, namzungumzia Ommy Dimpoz. Lakini licha hivyo pia watu wanahoji why ndugu yetu hajapata kumuona pia Zuchu, au ndo ile interview pengine imemuumiza na kuona no I can't go there, au ndo time bado. Lakini kuzungumzia time bado bwana, sasa hivi watu tunaendelea kushereheka huko, wao wanataka waingie muda gani? Au ndo wale special guest, special appearance ndo hao. Kwa tusubiri tuone, lakini swali kubwa pia limeenda upande huo baada ya kujibu kwamba yuko na access ya kuoa wake wanne kwa sababu wako na mke Tanzania. Watu wakahoji ni mke yupi? Kwa sababu hakuna ubani uliopita, hakuna ubani uliochomwa kati ya Zuchu na ndugu yetu Diamond Platnumz. Sakata alikuishia hapo, watu wakaenda kupekua pekua huko, mwisho wa siku wakuta pia bibi Zuchu kafuta picha zote ambazo kwa Diamond Platnumz kama kawaida yake, lakini vile vile amemunfollow bosi wake au mpenzi wake huyo. Sijui ni masuala ya kiki mjini au ni kitu gani? Basi tutakwenda kupata mengi kuliko kutoka hapa kwa ndugu yangu mundani niliyoko naye leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Wema.
Bana, unazungumziaje kwanza safari ya Diamond Platnumz na crew yake? Naweza kusema hivyo kwa sababu tuna ndege aliyopanda ndio yuko na meneja wake Salama SK, kuna kina Ommy Dimpoz designers na watu wengine kama kina Divoice. Unaizungumziaje kwanza safari yake mpaka huko, na hatujamuona bibi Zuchu, na kitu ambacho sio cha kawaida kwenye matukio makubwa makubwa watu tunabahatika kuona pamoja?
Kwanza kwa mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa safari kama ile, safari kubwa, waenda kwa msanii mkubwa rafiki yao Juma Jux. Leo sasa nashangaa mimi mwenyewe katika crew yao wale sijamwona Zuchu. Mimi nashangaa, yani kitu ambacho kinastaajabisha sana. Sielewi sababu nini kilichomfanya bibi Zuchu hajaonekana. Hata posti zake hazijaonekana, sijaelewa.
Ndio. Pia kumekuwa na watu ambao wameunganisha matukio kwamba baada ya posti pia hata ya siku ya jana Mama Dangote kuiposti design kama ni posti ambayo watu au Zuchu alipokea vibaya. Ngoja nitafute hiyo posti hapa niwasomee wadau wangu mpate kunielewa kipi ambacho najitahidi kuwaelewesha. Umeona kuwaelewesha kuhusiana na sakata ile uzito ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz mara huku Zuchu mama Dangote. Bana, Dangote alikuwa ameshare katika akaunti yake ya Instagram, aliandika lengo ni kumsupport mwanae na ngoma yake hiyo mpya ya Kuna, lakini mwisho wa siku yakaja kuzua mambo mengine kama sasa hivi ninavyozidi kuyaona hapa. Aliandika hivi na nukuu, wenzako wanaolewa wewe uolewi. Akaweka hashtag pale ya ngoma Kuna, then mwisho akamtagi mwanae Diamond Platnumz. Kwa hiyo Kitu kama hicho cha wai wenzio wanaolewa wewe uolewi, afu akaenda kuweka hashtag kuna na ukizungumza nyimbo ya kuna kama kuna kitu fulani bia, yani kama kuna like mtu anaweza kuna kitu kama uolewi basi kuna kitu kama ufanye hivi basi, yani vitu kama hivyo hapo. Pia huoni kauli hiyo au post hiyo Dangote pia imemtikisa na kumfanya Zuchu akasirike, niende kwenye sherehe ambayo mimi na kinyume napewa kijembe. Why Priscilla anaolewa na Jux afu mimi Muislamu kabisa siolewi na ndugu yangu ambaye pia ni Muislamu. Pengine huoni pia imechagiza kwa Dangote kuandika au kuposti posti hiyo na kuweka pale wenza kuolewa lakini wewe huolewi.
Kwa mimi naona hapana. Sababu sakata la nani Zuchu na Diamond tushazoea, kila siku ndio sakata lao. Leo watafanyiana hivi, kesho hivi, leo hivi, kesho hivi.
Lakini pia sababu imeonekana kama wako hamkubali Zuchu au kina Wifi kina Esma Mama Dangote hamkubali kabisa, ndio maana pia kuna kama kuna ugumu fulani. Kwa hiyo unavyomjua Diamond Platnumz toka enzi za kina Masepetu mpaka kina Zari mpaka waliopita kina Tanasha na wote wote waliopita. Unadhani kweli kuna jambo la kuoa kweli ni familia au ni yeye tu mwenyewe na nafsi yake bado hajalizia kuoa?
Mimi nachoona ni yeye mwenyewe Diamond tu bado hajalizia, hajaweka nafsi yake kuwa free kuamua sasa nataka niwe bwana kwenye nyumba yangu na niwe na mke. Na hisi yeye mwenyewe tu, sio familia.
Na sababu ipi ambayo nadhani inamshikilia sana yeye kushindwa kufanya maamuzi ambayo yanaonekana kwa upande wake ni magumu sana kuingia katika ndoa, na ana access ya kupata hata wake wanne kutokana na dini yake? Issue kubwa hapo ni nini, wasiwasi wake?
Kwa mimi sijajua bado, siwezi kuongelea binafsi yake ndio yake, sababu siwezi. Nakuwa kama labda tuseme nabahatisha au namuongelea, siwezi. Kwa mimi ninachojua labda niseme sio niseme, yani nikisema ujana itakuwa na bado na nasema kama ni uongo. Kwa hiyo kibinafsi yangu niseme jibu sina kwa hilo, labda kusema yes sababu kubwa fanya sio nini, ila wenzake muona kama hivyo kina Jux wanaoa, kina nani wameoa, watu wengi sana wameoa.
Na ni muda mrefu.
Muda mrefu sana yupo ni game na muda wengi sana yupo ni Mbosso, yupo na Mbosso na huyu anaacha, yupo na huyu anaingia na huyu. Kwa hiyo sijajua yeye kwa nini hataki kuoa.
Okay, sakata yeye kutokuonekana katika picha ya pamoja ya Best Man. Nadhani pengine ni nini Diamond kutokuonekana katika ile picha akiwa amevalia sare, wale ma best man tumeona wamevaa sare, kina Billnass kina wamevaa sare, lakini hatujabahatika kumuona Diamond Platnumz. Aidha ndo kutaka kujibrand zaidi, hata kuwa the same level na watu wengine, kwa sababu pia yeye ni msanii mkubwa, au unaweza akawa the special appearance katika hiyo shughuli, kwamba yani awe yeye kivyake, yeye kama yeye, asiende na group la kina Billnass na wengine huko.
Mimi nahisi hiyo ni kama ni kiki tu atafuta.
Yazungumziwe.
Azungumze kwa sababu kama ameshaenda kule na wenzake wote kina Dimpo kina na wote wameonekana katika picha pamoja kwenye shughuli wameonekana.
Ni support.
Umeonekana kwenye shughuli pale kwenye picha umeonekana yeye kwa nini asionekane? Maisha yupo sehemu katulia, ila anatafuta tu kiki basi.
Kuna watu wengine wanakuambia ametumia hii kama potential ya yeye kwenda kufanya makolabo mengine huko Nigeria, kwamba ana force sasa makolabo ya chapchapu apige ageuze Tanzania. Hili wewe unalionaje kwanza? Kwa sababu pia tumepata kionjo cha remix ya My Darling ya wasanii kutoka huko Nigeria. Uone pia pengine ndo katika harakati za kuforce force ngoma. Kwanza mimi huo muda wa picha sina, ngoja ni force kina Davido, kina Burna Boy, watu wakubwa, kina Asake wako huku na nini.
Hiyo pia inawezekana pia. Sababu Diamond unavyojua ni mtu mkubwa na connection kubwa. Kwa pia inawezekana, ila kubwa kuliko mimi naamini. Kwenye sherehe lazima atokee. Yani kubwa kuliko yani kwenye sherehe iwe isiwe kwenye sherehe, kwa sababu Jux ni mwanae sana. Hata muona kuna nyumba nyingi za Diamond, Jux lazima utamuona tu, iwe isiwe lazima utamuona.
Ndio.
Kwa hiyo naamini.
Oh, alright, tumalizie kwa hili. Ameonekana pia akimbeba sana msanii wake D-Voice kwa sasa. Unadhani chanzo hapo ni nini ambacho kimefanya yazidi kumbeba beba sana katika trip mbalimbali, yuko naye sio akienda USA, I mean Marekani let's say, tumemwona juzi kati alienda naye South Africa, leo tunamwona yuko naye Lagos. Na ukiangalia nyuma yake kuna wasanii wengi tu, lakini wao ameamua kumchagua D-Voice kutokana na Ulastiboni, anataka ampe jina zaidi ili mradi akutane na watu tofauti tofauti, pia amtengenezee bond na watu, au pengine ndo favorite artist wake kwa sasa hivi ambaye anamuona.
Sijajua, ila huwezi jua kwa nini kamchukua D-Voice, huwezi jua kwa sababu wasanii wapo wengi WCB. Wasanii wapo wengi, huwezi jua kwa nini kamchukua yule, au wengine watakuja kivyao kama watangoze na yule. Yeye mwenyewe ndo anajua kwa nini kamchukua yule. Kwa sababu tunaweza tukaongelea hili, kumbe mwenzake kamchukua kwa ajili ya hivyo, huwezi jua. Huwezi jua labda kwenda kule pia, huwezi jua kwenda kamchukua kule, kwenda kula kuna collab pia aenda kumtengezea kule.
Okay.
Okay, basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa mengi haya ambayo umetupatia madini ya kushiba kabisa. So wewe mdau wetu wa Fety Media, endelea kukaa hapo hapo, usibanduke, mambo mengi moto moto hadimu ambayo unaweza kupata sehemu nyingine yote kutoka hapa Fety Media. We love you so much and bye bye soon. Tunakuja na jambo jipya hapa.